السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu Waislamu, ikiwa tunakumbushana alamul jinni wa shaitan, ulimwengu wa majini na mashaitani, ala dawi alkitabi wa sunna, juu ya mwangaza wa Qur'ani na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani alitupa tahadhari nzito juu ya mashaitani wa kijini, na siku zote wanadamu juu ya tahadhari, juu ya onyo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawana umakini nayo kabisa. Yale maonyo ya Mwenyezi Mungu wanadamu huyachukulia ya kawaida. Allah Subhanahu anatuambia ndani ya Qur'an, inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, hakika shetani wa kijini na shetani wa kibinadamu kwenu nyinyi ni adui. Kuna wanadamu mashaitani na kuna majini mashaitani. Kwa nini viumbe hivi viwili vipo ndani yake mashaitani? Ashaitani, shaitani, neno hili maana yake kullu aad almutamarrid, ni kila mtupaji wa mipaka, ni kila kiumbe kilichoitupa mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kikawa kiovu, minal jinn, katika majini, wal ins, na katika wanadamu, wal hayawan, na hata pia katika wanyama. Hii ndio maana neno shetani. Shetani ni kiumbe chochote katika hivi vitatu tulivyovitaja kikaruka tabia ya sahihi mpaka kwenye tabia chafu. Kwa hiyo mwanadamu akiwa mfitinishaji, mwenye kuleta fitna kwenye umma, mwenye kuvuruga ndoa za watu, huyu atafikia pahali anakuwa ni shetani na vile vile majini. Sasa Mwenyezi Mungu katika aya hii iliyotangulia kuisoma anatuonya, anatupa tahadhari ya kwamba kuweni tahadhari juu ya shetani huyu wa kijini ambaye ni Ibilisi, ni adui kwenu na nyinyi mfanyeni kwamba ni adui yenu. Kwa nini? Kwa sababu innama yad'u hizbahu, kwa sababu yeye anaita pote lake, anatafuta kundi lake. Kundi hili aende nalo wapi? Liyakunu min ashabi sa'ir, ili ilo kundi la Ibilisi liwe la watu wa motoni. Kwa hiyo ikiwa dawa yake anatafuta pote la kwenda nalo motoni, hapa hakuna budi kila mmoja achukue tahadhari ya kweli kama alivyotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukasema Hakuna budi kukumbushana na kuelimishana juu ya alamu jini wa shaitani, juu ya ulimwengu wa majini na mashaitani, linakuna ala ilmin, ili tuwe na ujuzi na masala hayo, ili tuyafahamu majambo hayo, kwa sababu dini yetu haikutuficha. Lazima tufahamu hawa majini ni kina nani na wanatakiwa waishi vipi. Je, wana mafungamano yoyote na mwanadamu? Je, anafaa mwanadamu kuishi na majini? Je, inakubalika kisheria mwanadamu kuyafuga majini? Na je, Waislamu ni sahihi wale wanaojiita Waislamu kuishi na majini ndani ya miili yao wakidai kwamba mashaitani hao ni kinga? Je, inajuzu kwa Muislamu huyu anayesali kuweka bomani kwake kinga ya jini? Na Muislamu atakayeweka kinga ya shetani amebakia bado ni Muislamu? Hayo ndio masala tunataka kuyafungua wazi ya kwamba wanaoweka kinga za majini kwenye nyumba zao hao si Waislamu, ni washirikina kwa mujibu wa Qur'an na kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hata kama mtu atakuwa anasali, hata kama atakuwa mtu anafunga, hata akafanya ibada gani, ametangulia Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala kuwahofishwa na Mwenyezi Mungu akiambiwa nini? La in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min al-khasirin. Muhammad, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika, Muhammad, tumekupatia wahi wewe na wale manabii waliokuwepo kabla yako, waliotangulia kina Nuh, kina Ibrahim, Suleiman na wengineo. La in ashrakta, ya kwamba kama mmoja wenu angefanya ushirikina wa aina yoyote, enyi manabii, la yahbatanna amaluka, matendo yako yanabatulika hapo kwa hapo. Sasa hawa ni manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lau wangelimshirikisha Allah kwa namna yoyote ya ushirikina, ima ushirikina wa vifundo, ushirikina wa albadili, ushirikina wa falaki, ushirikina wa kuabudu sanamu, ushirikina wa mahirizi na maazma, ushirikina wa talasimu, ushirikina wa mapete na mashuka majini, lau atalifanya moja katika hiyo, Allah anawaambia la yahbatanna amaluka, matendo yako Muhammad yangekuwa yamekwisha yote, hayapo tena. Wala takunanna min alkhasirin, kisha utakuwa pamoja na wale waliopata hasara. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam anapewa habari hii. Je, wewe ndugu yangu, wewe dada yangu ambaye leo umeacha kusali unavaa pete za marahani, umeacha kusali umetegemea mashuka marahani, umeacha kinga aliyofundisha Mtume sallam ya kwamba nyumba inayosoma Qur'ani ndani, nyumba inayosoma Suratul Baqara, yafirru minhu shaytan, mashaitani wote wanakimbiana, nyumba inabaki na amani na salama. Leo tumeacha sura hii kuisoma, tunakwenda kupatiwa jichupa tuzike katika maboma yetu, tunakwenda kupata na simu tuifunge juu ya nyumba zetu, tunakwenda kupewa lengine tubandike pale mlangoni. Yaani ukiingia nyumba ya Muislamu zama hizi imejaa matalasimu kana kwamba ni Fort Jesus, unashangaa kwani hapa ni museum watu wa sherehe. Waangalie maajabu. Ukiangalia juu jikaratasi linapepea, ukiangalia mlangoni jikaratasi limebandikwa, ukiangalia kwenye madirisha kule jikaratasi lingine limewekwa. La nini? Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Allah anasema na kwa Mwenyezi Mungu tegemeeni ni watu kama kweli ni waumini. Kama sisi ni waumini, tuisome Suratul Baqara kwa mafundisho ya Mtume, kisha tumtegemee Allah tupate nini? Ulinzi.
Ukiamka asubuhi sema bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa samiul alim. Anasema mtume wako kwa dua hii haitokusibu wewe, haitokufikia wewe faj'atul balaa, matukio balaa za ghafla, balaa za ghafla hazitokutokea kwako. Allah atakupatia ulinzi. Ustadhi, hakuna kakitu, ni hii tu peke yake ustadhi. Atakapo kitu ashikilie mkononi. Ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Ustadhi, nipe kitu bana, kama vile watu wana vitu vyao. Hawa ni watu wa Musa. Musa kawaambia, innakum qaumun tajhalun, wallahi kama nyie bado mna habari za matalasimu za azma na mailizi, kwenu nyie ni watu wajinga. Huyu mlinzi ukimsahau bafuni wamtafuta yuko wapi? Eh? Ilizi aliopewa mtu labda bahati mbaya akaitoa akaisahau chini ya pilo, atatafuta Mungu wake amemweka wapi, mlinzi wake yuko wapi? Sasa huyu mlinzi mbona amtafuta? Mlinzi alinde bosi wake, ama mlinzi atafuta yuko wapi? Kashapotea. Kisha kama haonekani arudi tena, nitengenezee chini, yani nitengenezee nyingine, ile ya kwanza ilipotea, apewe mlinzi mwingine. Junun, huo ndio wazimu wenyewe. Sasa kuizungumzia alamul jini wa shaitan, tunataka kufungua majambo mazito, tunataka kufundishana mambo ambayo kwamba ni magumu, na durusi kama hizi mara nyingi ukizisikia wale wenyewe husema hajapatikana. Wale wenye imani baadhi waliozama kwenye ushirikina husema hajapatikana. Sasa sisi tunafundishana bitawfiqillah, na pale tulipofikia ilikuwa tunazungumzia aljinnu haqiqatun la khilaf, ya kwamba majini ni uhakika wapo, Mwenyezi Mungu kawaumba, wala sio masala ya kubuni, wala sio masala ya kizushi, ni habari ya ukweli, viumbe hawa wapo na tutawafahamu biidhnillahi alkarim. Anasema Ibn Mas'ud, walidha yajibu ala kulli muslimin, na hivyo inapaswa kwa kila Muislamu an yumina bilghaibi imanan la yusawiruhu raiba, awe na imani. Muislamu anatakiwa kuwa na imani, imani ambayo kwamba haiguswi na shaka. Walghaibu huwa ma ghaba anna, na jambo lolote ambalo kwamba ni ghaib ni lile ambalo kwamba limejificha kwetu sisi, hatuwezi kuliona. Wa akhbarana Allahu azza wa jalla, lakini akawa Mwenyezi Mungu ametupasha habari ya jambo hilo. Ghaib ni jambo ambalo sisi hatuwezi kuliona, lakini habari tunayo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ametueleza. Hakuna ambaye kwamba shaiona janna, lakini tunakubali kwamba pepo ipo. Hakuna ambaye kwamba shauona moto wa jahannam, lakini tunaamini kwamba moto huu upo. Hakuna ambaye ashamuona hurul ain, lakini tunakubali na kukiri kwamba hurul ain ni wanawake wa peponi. Allah atawatunza na kuwaozesha waja wake waumini. Haya tunayaamini. Waljinnu min alghaibi, na majini ni miongoni mwa mambo ya ghaibu. Waman yadai ru'yata aljinn, na yule atakayedai kwamba anaona majini amedanganya, ni mwongo, kwa sababu ya aya ya Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum inna ja'alna ash-shayatina awliya'a lilladhina la yu'minun, hakika shetani huyu Iblis anakuoneni nyinyi, Nyinyi hamuwezi kumwona. Mujibu majini wanaweza kutuona sisi wanadamu, lakini si hatuna pawa ya kuwaona. Kisha Allah sema inna ja'alna shayatina, hakika yangu mimi ama yetu sisi tumejalia, tumeweka ya kwamba hawa mashaitani wa kijini auliya lilladhina la yu'minun, ni vipenzi vya watu wasiokuwa na imani. Wale waliokuwa na marohani kwa aya hii ni kwamba hawana imani ya Mungu. Wale wanaosema subiani wangu huyu anasaidia, kwa mujibu wa aya hii si Muislamu, huyu hana imani. Allah anatuambia amejalia mashetani wa kijini ni marafiki, ni vipenzi wa kina nani? Wasiokuwa na imani ndio wanashughulikia masala hayo. Bwana, pete yangu hii nilikabidhiwa hii. Huyu aliyekabidhiwa tu pete hana imani, na huyu aliyekabidhiwa imani ana, kwa mujibu wa aya. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakika mashaitani wa kijini wa kibinadamu yafirru min Umar, wanamkimbia Umar. Mashaitani wa kijini na mashaitani wa kibinadamu wakimwona Umar wanakimbia. Sasa leo mimi nikae na dai kwamba rohani wangu ni mzuri na huku ninasali, ninafunga, nasoma Qur'ani, hii haipo. Waliokuwa na imani mashaitani wanawakimbia, ima ni shaitani wa kijini ama ni shaitani wa kibinadamu. Watukufu Islam, ndio pale Mtume akasema thalathatun la yastajibu Allahu duaahum, watu aina tatu Mwenyezi Mungu haitikii dua zao. Kuna watu duniani aina tatu, kuna watu sampuli tatu. Watu hawa Allah tabaraka wa taala haitikii dua zao wakiomba. Mtu wa kwanza, mtu akasema rajulun tahtahu imraa, mwanamume wa Kiislamu ambaye chini yake kuna mwanamke aliyemuoa, su'il khuluqi, tena mwanamke mwenye tabia mbaya, mwanamke mwovu, wala yutalliqha, na wala asimpatie talaka. Mwanamume wa Kiislamu ambaye kwa bahati mbaya alimuoa mwanamke mcharuko, alioa mwanamke mchepuko, mwanamke mshenzi, kisha usimwache. Mtume anasema dua zako haziitikiwi kwa sababu unaishi na shetani. Na hivyo hivyo mwanamke ambaye ataishi na mwanamume sampuli hiyo, mfano wake ni huo, dua zake haziendi mahali. Kwa hiyo mashaitani wa kijini Allah amejalia ni marafiki wa watu waovu. Kwa hiyo Muislamu akisema yeye ana rohani wake ni mzuri, ana subiani wake, ana mnyama wangu wa kichwa ananielekeza vizuri, huyu Muislamu huyu ni fake kwa mujibu wa aya. Mwenyezi Mungu anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na sijawaumbapo majini na wanadamu duniani ila kwa lengo moja tu, majini wamwabudu Allah subhanahu na wanadamu waabudu nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja amtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jini asije akasema mimi ni mzuri, huyu namlinda, hichi ni kiti changu. Tawile tawile, leteni marashi. Mtu amwagiwe marashi alale. Ikipatikaniwa hali kama hii, Mwenyezi Mungu ametuwekea njia mbadala ya kupambana na mashaitani wa kijini, inafahamika. Kwa hiyo tukufu Waislamu, waljinnu min alghaibi alladhi yajibu an nu'mina bihi, na majini ni katika ulimwengu wa ghaib, ambapo ulimwengu huu unapaswa Waislamu tuamini kwamba upo. Kwa hiyo akija mtu akisema I can't believe, Famin aladillati alquraniya, na katika dalili za Qur'ani ambazo zinatuonyesha uthibitisho wa uwepo wa majini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura Jin akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinn, Muhammad sema ya kwamba mwenzenu mnapewa habari na Mola wangu, nashushiwa wahi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, annahu, ya kwamba stamaa nafarun min aljinni, wamesikiliza, wamesikia kikundi cha majini. Kusikia nini? Wamesikiliza Qur'ani. Wakati alipokuwa Mtume akisoma Qur'ani, Mwenyezi Mungu walikuja majini wakaisikiliza Qur'ani. Habari hii Mwenyezi Mungu anampatia mtume wake ili afahamu kwamba majini wapo. Muhammad sema kuambia watu, Allah amenipatia wahi ya kwamba wamesikiliza majini Qur'ani. Faqalu, kisha wakaondoka wakisema, inna sami'na Qur'anan ajaba, sisi tumesikia Qur'ani ya maajabu. Majini, Allah anamwambia mtume wake, wameondoka hapo kwenye mkao wakisema sisi tumesikia Qur'ani ya maajabu. Kwa hivyo ikiwa mtume hakuwaona majini hao mpaka Allah ndiyo amsimulie, nani mwingine anaweza kuona majini? Muhammad alayhi salatu wasalam alikuwa anasalisha salatul fajr, anasoma Qur'an. Wakati majini akasikiliza Qur'an, alipomaliza sala majini wakaondoka wakisema inna sami'na Qur'anan ajaba, sisi tumesikia Qur'ani ya maajabu. Allah anampatia habari hii mtume wake, naye Muhammad alayhi salatu wasallam hakuwaona majini hao, bali Allah anamsimulia kwamba tukio hilo lilitokea. Kwa hiyo akija mwanadamu akisema anaona majini, huyu ni mwongo, anaona mfano wa majini. Lianna aljin, kwa sababu majini yatasawar, yanajigeuza maumbile. Anaweza kujigeuza maumbile ya nyoka kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, anaweza kujigeuza maumbile ya ng'ombe au maumbile ya jibwa au maumbile ya paka. Kasema huyu paka si wa kawaida bana, kila siku yuko hapa temu fulani na akija hapa aondoke mpaka temu fulani. Ikawa ni paka yule, watu wanamshuku kwamba huyu paka si wa kawaida. Kwa nini kila akija yakaa hapa na ni kila siku temu yake ni hii, anakuja temu hii na anaondoka temu hiyo, kuna nini ndani? Ndiyo Mtume akasema, mnapomwona nyoka ndani ya nyumba zenu msikimbilie kumuua, mwambieni atoke kwa siku tatu. Ile nyoka ongea nayo, assalamu alaikum, we bwana toka bwana, sisi tuna amani, hatutaki vita. Mara ya kwanza iambie nyoka toka, lakini sisi tuitafuta hata kama imepotea. Yaani unaona hasa huyu nyoka amekimbia, mwisho ameshapekwa kipepe na hatumuoni na hakuna shimo, bado una wasiwasi, utafute kila pahali na amepotelea wapi? Hapo. Hadithi hizo zitakuja wakati wake insha Allah taala. Aya zingine zinazothibitisha uwepo wa majini, Suratu Saba, Mwenyezi Mungu anasema ndani ya sura hiyo aya ya 40 mpaka aya ya 43, Mwenyezi Mungu analeta habari nzito juu ya majini. Mwenyezi Mungu anasema wa yauma yahshuruhum jamia, na ile siku ambayo tutakuja kuwafufua viumbe wote siku ya Kiyama, wanadamu wote kwa uwanja, majini wote uwanjani, malaika wote safu. Wa yauma yahshuruhum jamia, na siku ambapo tutakuja kuwafufua viumbe wote. Thumma yaqulu lilmalaikati, kisha Allah aseme kuwaambia malaika. Malaika wamepiga safu yao, majini safu yao, wanadamu safu yao. Mwenyezi Mungu atawaambia malaika maneno gani? Ahaulai Malaika, hawa wanadamu walikuwa duniani wakikuabudu ni nyinyi? Mwenyezi Mungu anawauliza malaika wakati anajua, enyi malaika wangu, hawa jamaa hawa duniani ibada zao wakizifanyia nani? Ni nyie. Hawa wanadamu duniani wakiabudu nyinyi malaika, kwa sababu leo tuna devil worshippers wale wenye sekta, na kuna devil worshippers hawa wenye njaa, kwa sababu mtu amevaa mapete na ana njaa tele, hiyo ni ibada ya shetani. Mwingine ana mashuka yake na ana njaa tele, hayo ni ibada ya shetani. Mwingine amezika jichupa mlangoni kwake eti ni kinga, hiyo ni ibada ya shetani. Sio wale peke yake tunasema devil worshippers, devil, hata hawa nyumbani mwetu tunao, lakini tofauti, wale wana pesa, hawa hawana kitu. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anawauliza malaika, enyi malaika wangu, hawa wanadamu duniani walikuwa wakiwaabudu nyinyi? Uthibitisho wa uwepo wa majini na kwamba wapo watu wanayaabudu hayo majini badala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Malaika watasema subhanak, e Allah, umetakasika, utakasifu ni wako, ibada anastahili kuabudiwa wewe peke yake. Anta waliyuna min dunihim, wewe ndio rafiki yetu, wewe ndio kipenzi chetu, wewe ndio msimamizi wetu Allah, lakini sio hawa. Wewe Allah ndio mwabudiwa wetu, wala sio hawa. Wewe ndio unayepaswa kuabudiwa, lakini sio hawa kuabudu sisi. Bal kanu yaabuduna aljinna, malaika wanasema sasa, Allah, hawa watu duniani walikuwa wakiabudu majini. Rohani wangu, subiani wangu, hawa ibada yao, mtegemewa wao, kila mmoja alikuwa na jini wake akimwabudu. Huyu anatafuta kizazi kupitia pawa ya shetani, huyu anatafuta biashara kupitia pawa ya shetani, huyu anatafuta umaarufu kupitia pawa ya shetani, huyu anatafuta cheo kupitia pawa ya shetani. Kwa hivyo hawa watu Allah walikuwa wakiabudu shetani duniani, wakiabudu jini duniani. Aktharuhum bihim mu'minun, tena wengi kati yao walikuwa wameamini majini. Jini akisema patakufa mtu, kila mmoja tufanye nini? Kisha sema hivyo, anataka mbuzi, pataka na ng'ombe, ametaka shuka ndo atulie, ametaka pete ndo atulie. Huyu ni jini nzuri, yu'minun. Wote hawa wengi wao Allah walikuwa wakiamini majini. Watukufu Islam, wapo wanaokubali imani hiyo? Hakuna. Wapo shangazi zetu, wajomba wetu, bibi wetu, babu zetu, wapo. Na sisi tukiitishwa mchango wa tambiko za kishirikina twatoa. Mtafanya nini? Nitacho peke yangu. Nani kakwambia mwanadamu Muislamu anacho peke yake duniani? Nani kakwambia maneno haya? Mbona wao wasilete michango yao kwenye msikiti ukatoke, lakini michango yao wataka sisi waswalini tuwapelekee? Kwa nini? Mbona hatuwaambii msikiti wetu hata sisi unahitaji token huko, msikiti wetu unahitaji harufi imekwisha, wakachanga pesa zao kwenda kutengeneza. Lakini wao wakipanga tambiko zao za kishirikina wanatupigia simu mpaka sisi. Shangazi yako mwezi ujao basi tarehe 9 kuna ngoma yake. Ngoma gani? Ngoma ya shetani. Kwa sababu ya dhaifu imani, ya imani dhaifu, imani feki. Mimi siendi, lakini 200 zangu hizo. Wewe umeshiriki shekhe, upo ndani, upo. Watukufu Islam, kwa malaika wanamwambia Allah, hawa walikuwa wakiabudu majini.
Na wengi wao walikuwa na imani nayo bila mashaitani wa kijini.